الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: فهذا شرح الأربعين النووية للإمام يحيى بن شرف بن حسن بن حسين النووي، أجزل الله له المثوبة والمغفرة. وكان هذا الشرح في دروس ألقاها فضيلة الدكتور الشيخ العلامة الدكتور صالح بن فوزان ابن عبد الله الفوزان، غفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين. شرحه يا الشيخ الفوزان حفظه الله ilikuwa ni darsa alizokuwa akizitoa yeye baada alfajr, baada salati alfajr fi jami Hamadi Salama bihayi alfaiha kule Riyadh, kuanzia siku ya Jumatatu sawa na tarehe 19 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1426 min alhijrati an-nabawiyya al-mubaraka. Qala hadha al-muqaddim: nas'alu Allah jalla wa ala an yanfa'a bihi wa an yajziya sahiba al-matni wash-shariha khayra al-jazaa, innahu sami'un mujib. Muqaddimatu an-nashir. Qala bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi imtanna ala ibadihi. Sifa njema ni za Allah aliyowaneemesha waja wake, bi an ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusul baqaya min ahli al-ilmi. Allah ambaye amejaalia katika kila zama za kipindi cha mitume amejaalia bakaya waliobakia katika ahlul ilmi, yad'una man dhalla ila alhuda, wanamlingania kwenye uongofu aliyepotea, wayasbiruna minhum ala aladha, na wanasubiri maudhi, yuhyuna bikitabillahi almauta, wanahuisha kwa kitabu cha Allah waliokufa, wayubassiruna binuri llahi ahla alama, na wanawaonesha kwa nuru ya Allah vipofu. Fakam min qatilin liiblisa qad ahyawhu, wangapi watu waliouawa na Iblis wamewahuisha maulamaa hawa. Wakam min dhalin taihin qad hadawhu, na wangapi watu waliopotea wamewaongoza. Badhalu dimaahum wa amwalahum duna halakati libad, maulamaa hawa wametoa damu zao na mali zao bila kuangamiza watu. Fama ahsana atharahum ala nnas, ni uzuri ulioje wa athari zao maulamaa kwa watu. Wa aqbaha athara nnasi alaihim, na ubaya ulioje wa athari za watu kwa maulamaa. Yamfuna bikitabillahi tahrifa alghalin, maulamaa hawa wanakanushia kitabu cha Allah mabadilisho ya wenye kupetuka mpaka. Wantihala almubtilin, na nisba ya wenye kubatilisha. Wa ta'wil aljahilin, na taawili za wajinga. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazidan. Alqail: man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, mwenye kufuata njia hali ya kutaka kwa njia hiyo ilmu, Allah humpeleka njia katika njia za kwenda peponi. Wa innal malaikata latadau ajnihataha ridan litalibil ilmi, malaika wanaweka mbawa zao kwa ajili ya kumridhia mwenye kutafuta ilmu. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, mwanawachuoni vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini vinamwombea maghfira mwanawachuoni. Walhitanu Pia samaki fi jawfil ma, walio katika maji, wanamwombea maghfira mwana wa chuoni. Wa inna fadla alalim ala alabid kafadli alqamari lailata albadri ala sairi alkawakib, ubora wa mwanawachuoni kuliko mwenye kufanya ibada bila ilmu ni kama ubora wa mwezi usiku ule wa mara mwezi kuliko nyota nyingine. Wa innal ulamaa warathatu al-anbiya, maulamaa ni mawarithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, manabii mitume hawajarithisha dinar wala dirham. Wa innama warathu al-ilma, isipokuwa mitume wamerithisha ilm. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kuchukua ilmu amechukua fungu kubwa kwa mwana wa chuoni hao. Thumma qala amma ba'd fa inna ni'ama Allahi jalla wa ala alaina kathiratun wa mutatabi'a, neema za Allah jalla wa ala kwetu ni nyingi na ni zenye kufuatana. Wa min a'dhamiha wujudu ulamai rabbaniyin, katika kubwa neema hizo ni kuwepo maulamaa arrabbaniyin wanaowalea watu, wal akhdhu anhum, na kuchukua ilmu kutoka kwao, walistifadatu min samtihim, na kuchukua faida kutokana na utulivu wao. Fawujudu lulamai hayatun lilqulubi qabla alabdan, uwepo wa maulamaa ni uhai wa nyoyo kabla ya miili. Waqad manna Allahu jalla wa ala alayya bilhuduri libiladi at-tauhid was-sunnah المملكة العربية السعودية حرسها الله عام 1410 من الهجرة، وزادت المنة منه جل وعلا برؤية شيخنا ووالدنا العلامة الحبر الشيخ صالح بن فوزان ابن عبد الله الفوزان غفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين. هذا المقدم عادل مرسي الرفاعي أسمى katika neema za Allah azza wa jalla alizomneemesha ni kuhudhuria katika miji ile ya tauhid na miji ya sunna, almamlaka alarabia saudia, Allah ailinde, mwaka 1410 min alhijra. Wazadat alminnatu minhu jalla wa ala, akazidisha neema Allah azza wa jalla kwa huyu shekhe huyu kwa kumuona shekhe wetu na mzazi wetu al-Allama al-Habr al-Sheikh Saleh bin Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan غفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين. قال فالتصقت بدروسه وحضرت عنده حفظه الله منذ ذلك الوقت إلى يومي هذا، nikajiunga na darsa zake nikahudhuria kwake hafidhahullah tangu wakati huo mpaka leo. Astafidu min ilmihi wa samtihi wa basiratihi hafidhahullah, napata faida kwa ilmu yake na utulivu wake na ilmu zake hafidhahullah. Fakanat alminnatu wan-ni'matu min Allah jalla wa ala kabira, ikawa neema za Allah azza wa jalla ni kubwa. Kama qala ba'dhu salaf, inna min ni'ami llahi ala al-abdi idha nasaka an yuwaffaqa li sahibi sunna, ni katika neema za Allah kwa mtu akifuata akuwafikishwa kwa mtu wa sunna, mtu awafikishwe kwamba ni mtu wa sunna, ni katika neema kubwa katika neema za Allah azza wa jalla. Qala waqad waffaqani rabbi jalla wa ala li shaykhina al-allama al-Mifdal fajazahu Allahu anni khayra al-jaza. Qala wa bada'tu usajjilu li fadilatihi hafidhahu Allahu durusahu, nikaanza kurekodi kwa ubora wake na utukufu wake Sheikh hafidhahullah, nikaanza kurekodi darsa zake na shuruhati zake, hatta balaghat adadan kathira, zikafikia idadi kubwa. Wazadat alminnatu biannani kuntu fi dhalika alwaqti almusajjil alwahid, kuntu fi dhalika alwaqti almusajjil alwahid laha mudakhiran iyaha liarasati alqiyama, nilikuwa neema za Allah zikazidi kwangu kwa kuwa ndio nilikuwa katika wakati huo mwenye kurekodi peke yake, Nimerekodi darasa za shekhe, muddakhiran iyaha, hali ya kuweka akiba darasa hizo, liarasati alqiyama, kwa ajili ya mawanja ya siku ya Kiyama. Wabadatu ufarrighu hadhihi alashrita wa uidduha kutuban litibaa lima fiha min alilmi alghazir walbasirati nafidha, nikaanza kuzitoa zile kaset na kuzitayarisha na kuziandaa kuwa ni vitabu kwa ajili ya kuchapishwa, kwa sababu vilikuwa na ilmu nyingi. Walbasirati nafidha, na elimu ya ndani ilikuwemo katika vitabu hivyo. Waraaitu athnaa dhalika min sabri sheikhina wa ilmihi alaina wa tawadhuihi hafidhahu llahu shay'a alkathir, nikaona katikati ya hayo subra za shekhe wetu na upole wake juu yetu na unyenyekevu wake mambo mengi. Waqad atma'ani karamu walidina wa sheikhina hafidhahullah fi talabi sharhihi ala al-arba'in an-nawawiyya litantafi'a bihi al-umma. Waqad atma'ani, ulinitumaisha na kunipa tamaa utukufu wa mzazi wetu shekhe wetu hafidhahullah, kutaka afanye sharhi ya hizi al-arba'in an-nawawiyya ili umma upate manufaa. Faadhina li, akaniruhusu. Jazahu Allahu khaira ma jaza bihi aliman rabbaniyan an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ghafara lahu wa liwalidayhi wa limashayikhihi, wa sammaytuhu al-minhatu ar-rabbaniyya fi sharh al-arba'in an-nawawiyya. قال فأسأل الله جل وعلا أن يجزل لشيخنا المثوبة والأجر، وأن يجعله إمام هدى ورشاد، وأن يعز به ويصلح، كما أسأله سبحانه أن يغفر له ولوالديه ولأهل بيته ومشايخه، وأن يحشره تحت لواء نبيه الأمين، وفي زمرة السابقين مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، وأن يجعل لي من الخير نصيبا. هذه مقدمة الشيخ الفوزان حفظه الله. Anasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fahadha alkitabu ismuhu kitabu al-arba'in, jina lake ni kitabu al-arba'in. Iqtasara muallifuhu ala 40 hadithan, mtungaji wa kitabu hiki ambacho ni Imamu Nawawi amefupisha kuweka hadithi 40 peke yake, liannahu warada fi fadli man jamaa lilummati 40 hadithan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imekuja hadithi kuelezea fadli za mwenye kukusanyia umma hadithi 40, ni kwamba Mtume alisema man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha ba'athahu Allahu ta'ala yawma al-qiyama fi zumrati al-fuqaha'i wal ulama, mwenye kuhifadhia ummati wangu hadithi 40 katika mambo ya dini yao, Allah anampeleka siku ya Kiyama akawa katika kundi la maulamaa wa fiqi na maulamaa wengine. Wa fi riwaya wa kuntu lahu yawma alqiyamati shafi'an wa shahida, nitakuwa kwa mtu huyo siku ya Kiyama ni mwenye kumwombea shafaa na ni shahidi wake. Hapa namba moja anasema ittafaqa alhufadhu ala anna hadha alhaditha dhaif. Maulamaa wenye kuhifadhi hadithi wamewafikiana kwamba hadithi hii ni dhaifu, sio sahihi. Qala wa in kanat turuquhu wa ta'addadat wa in kathurat turuquhu wa ta'addadat riwayatuhu an adadin min as-sahaba, lakini hadithi hii sio sahihi, ni hadithi dhaifu. ثم قال الشيخ الفوزان فالإمام يحيى بن شرف النووي أراد أن يظفر بالأجر العظيم. الإمام النووي ametaka kupata malipo haya makubwa, fakhtara hadhihi alahadith aljawami' fi aladab wal akhlaq wal a'mal as-salihah, akakhitari hadithi hizi zenye kukusanya adabu na tabia na amali njema.
Fajamaaha fi hadha almuallaf as-saghir fi hajmihi, akazikusanya hadithi hii katika kitabu hiki muallaf kilichochungwa kidogo katika juta lake. Lakinahu adhimun fi faidatihi wa fadlihi, lakini kitabu hiki ni kikubwa kwa faida zake na fadla zake. Intaqaha min alahadithi sahiha walhasana, amezichukua kutokana na hadithi sahihi na hasana. Thumma jaa alimamu Ibn Rajab Alhambali rahimahullah fazada alaiha 10 ahadith fasarat 50 hadithan. Akaja Imamu Ibn Rajab al-Hanbali akaongezea akazidisha juu ya hizi 40 zikawa hadithi 50. Washaraa alaiha fi kitabihi Jami'ul Ulumi wal Hikam cha al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, wa huwa sharhun hafilun bil fawaid al-ilmiyya al-azima allati qad la tajiduha fi ghairi hadha al-kitab. Sharhi hiyo Jami'ul Ulumi wal Hikam ni sherehe kubwa iliyokusanya faida za kielimu nyingi ambazo huenda usizipate katika kitabu kisichokuwa hicho. Fahuwa kitabun bihaqqi jami'un bihaqqin jami'un lilulumi wal hikam mufidun adhim. Kitabu hicho kwa haki ni chenye kukusanya ilmu nyingi na hikma nyingi, chenye faida kubwa. Wa hadha huwa al-aslu fi jam'i al-40 haditha, na hii ndiyo asli katika kujumuisha hadithi hizi 40. Qala Sheikh hafidhahullah, wal-Imam an-Nawawi rahimahullah kana imaman adhiman mutakhassisan fi mukhtalafi al-umum. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah alikuwa ni imam mtukufu mwenye kutakhasas katika elimu mbalimbali. Fakana mutakhassisan fil hadith wal fiqh wal lughati al-arabiyya, wa kana limuallafatihi qabulun 'inda almuslimin, vitabu vyake alivyovitunga vinakubaliwa kwa Waislamu. Wadhalika wallahu a'lam liniyatihi saliha wa ikhlasihi lillahi azza wa jalla, kwa sababu ya nia yake njema na ikhlasi yake kwa Allah azza wa jalla. Fakana limuallafatihi al-atharu al-azim, ikapatikana kwa vitabu vyake alivyovitunga athari kubwa. Wa minha hadha alkitabu al-arba'un, wa minha riyadu salihin, wa minha sharhu sahihi al-imam Muslim, pia ameisherehesha yeye al-Imam an-Nawawi. Wa minha muallafatun fi al-fiqh mu'tamadatun fi madhhabi al-imam ash-Shafi'i, katika vitabu alivyovitunga ni vitabu alivyovitunga katika ilmu ya fiqh kwa kutegemea madhehebu ya Imamu Shafi'i. Fahuwa imamun jalilun waqad alqa Allahu alqabula limuallafatihi wantafa'a biha almuslimun, Allah ametia kabul kukubaliwa katika vitabu vyake na Waislamu wamenufaika kwa vitabu hivyo. Wala yazaluna yarji'una ilaiha wayatamiduna alaiha lima fiha min alilmi alghazir walfadail alazima walitqan, farahmatullahi alayhi min imamin jalil. Muqaddimatu al-Imam an-Nawawi. Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyum as-samawati wal ardhin, mudabbir al-khalaiq ajma'in, باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه، نمحمدي الله ونعم زاك زوتي، وأسأله المزيد من فضله وكرمه، نموomba زيادة فضل zake na ukarimu wake. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العظيم العزيز، mtume mwenye kutukuzwa kwa Qur'ani tukufu, almu'jazati almustamirra ala taaqubi sinin, Qur'ani ambayo ni muujiza yenye kuendelea kwa kupishana kwa miaka, wa bisunani almustanira lilmustarshidin, na pia mtume mwenye kukarimiwa kwa hadithi sunna zenye kutoa nuru kwa wenye kutaka hidaya, almakhsusi bijawami'il kalim, Wa samahati din, mtume mwenye kuhusiwa, wa jawami'i lkalim, na wepesi wa dini, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala sairi nabiyin wa ali kullin wa sairi salihin. Amma ba'd, qala faqad ruwina an Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Abi Darda wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu min turuqin kathirat بروايات متنوعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله تعالى يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. وفي رواية بعثه الله فقيها عالما. وفي رواية أبي الدرداء: وكنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. وفي رواية ابن مسعود: قيل له: ادخل من أي أبواب الجنة شئت. وفي رواية ابن عمر: كتب في زمرة العلماء وحشر في زمرة الشهداء. قال: واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف. Maulama hufadh wamewafikiana kwamba hiyo ni hadithi dhaif, wa in kathurat turuquhu, hata kama njia zake zikikithiri bado ni dhaifu hivyo hivyo. Waqad sannafa alulamau radiyallahu anhum fi hadha albab ma la yuhsa min almusannafat, wametunga maulama radiyallahu anhum katika upande huu na mlango huu vitabu visivyodhibitiwa kwa wingi. Fa awwalu man alimtuhu sannafahu Abdullah ibn al-Mubarak, thumma Muhammad ibn Aslam at-Tusi al-alim ar-Rabbani, thumma al-Hasan ibn Sufyan an-Nasawi, wa Abu Bakr al-Ajurri, wa Abu Bakr Muhammad ibn Ibrahim al-Asfahani, والدارقطني والحاكم، وأبو نعيم، وأبو عبد الرحمن السلمي، وأبو سعيد الماليني، وأبو عثمان الصابوني، وعبد الله بن محمد الأنصاري، وأبو بكر البيهقي، وخلائق لا يحصون من المتقدمين والمتأخرين. Na watu wasiodhibitiwa idadi yao katika maulamaa waliotangulia na hawa waliokuja nyuma. Waqad istakhartu Allah ta'ala fi jam'i 40 hadithan, nilimuomba, nilifanya istikhara kwa Allah azza wa jalla katika kukusanya hadithi hizi 40, iqtidaan bihaulai al-a'immati al-a'lam, kwa kufuata maimamu hawa watukufu wa hufadhi al-Islam na wenye kuhifadhi katika Uislamu. Waqad ittafaqa al-ulamau ala al-amali bil hadithi al-dhaif fi fadaili al-a'mal, wameafikiana maulamaa kuzitumia hadithi dhaifu katika fadhaili al-a'mal, lakini sio itifaqi, Sio itifaq, bali kuna ikhtilaf kutumia hadithi dhaif fi fadhaili al-a'mal. Sheikh Albani anakataa itifaki hii, anasema hapana, hakuna itifaki, bali kuna ikhtilafu katika sala ya kwamba je, hadithi dhaifu itumiwe pia katika fadhaili al-a'mal, mambo bora, mambo ya kuwahimiza watu wafanye mambo mema. Mtu anaweza akatoa hadithi dhaifu. Sheikh Albani akataa, sema hapana. Ma hadha falaysa i'timadi ala hadha alhadith. Pamoja na hivi Sheikh al-Imam an-Nawawi anasema si mategemeo yangu kutumia hadithi hizi, sizitegemei hadithi dhaif, bal ala qawli sallam fil ahadithi sahiha liyuballighi ash-shahidu minkum al-ghaib, bal nategemea maneno ya Mtume sallam katika hadithi sahihi, afikishe aliyehudhuria katika nyinyi kumfikishia asiyehudhuria. وقوله صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها فرب مبلغ أو عامن السامع. Allah subhanahu wa ta'ala amtie nuru mtu aliyesikia maneno yangu akayahifadhi na akayatekeleza kama alivyosikia. Thumma min alulamai, kisha katika maulama kuna waliokusanya al-arba'ina fi usuli din, hadithi 40 katika kuelezea misingi ya dini, yani tauhid. Wa ba'dhum fi al-furu'i, wa ba'dhum fi al-jihadi, wa ba'dhum fi az-zuhdi, wa ba'dhum fi al-adab, wa ba'dhum fi al-khutab, wa kulluha maqasidu salihah radiyallahu an qasidiha. Yote hao ni makusudio mema, Allah awaridhie wenye kukusudia makusudio hayo. Waqad raaitu jamaa 40 ahamma min hadha kulli wa hiya 40 hadithan mushtamilatun ala jamii dhalik, nimeonelea kukusanya hadithi 40 muhimu kuliko hayo yote. Nazo ni hadithi 40 zenye kukusanya mambo hayo yote yaliyotangulia, jihadi, zuhud, mambo ya usul na furu na khutab. Qala wa kullu hadithin minha qa'idatun adhimatun min qawaidi ad-din, kila hadithi katika hizo ni msingi mtukufu katika misingi ya dini. Waqad wasafa al-ulamau kulla hadithin minha bi anna madara al-islami alayhi au huwa nisfu al-islam au thuluthuhu wa nahwa dhalik. Maulama wamesifu kila hadithi katika hadithi hizo kwamba ndiyo mzunguko, ndiyo asli ya Uislamu au nusu ya Uislamu au thuluthi yake na mfano wa hivyo. Thumma altazimu fi hadhihi al-arba'in an takuna sahiha, kisha najilazimisha katika hadithi hizi 40 kuwa ni sahihi. Wa mu'dhamuha fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, nyingi katika hizo ziko katika sahihi mbili, al-Bukhari wa Muslim. Wa adhkuruha mahdhufatal asanid, tazitaja hadithi hizo hali ya kuondoshwa isnadi zake, liyashula hifdhuha, ili isahilike kuzihifadhi, wa yaumma lintifa'u biha insha Allahu ta'ala, na ili ienee manufaa kwa hadithi hizo insha Allahu ta'ala. Thumma utbi'uha bibabin fi khafiyi alfadhiha, kisha nafuatisha hadithi hizo kwa mlango mwingine katika kuelezea matamshi yake yaliyojificha, gharaib. Wayambaghi likulli raghibin fil akhirah an ya'rifa hadhihi alahadith, inatakikana kwa kila mwenye kupenda akhira ajue hadithi hizi, limastamalat alayhi min almuhimmat, kwa sababu zimekusanya mambo muhimu ya dini hii. Wahtawat alayhi min at-tanbih ala jamii taat, na zimekusanya kuzindusha taa zote. Wadhalika dhahirun liman tadabbarahu, hilo ni dhahir kwa mwenye kuzingatia. Wa ala Allahi i'timadi wa ilayhi tafwidhi wastinadi wa lahu alhamdu wan ni'ma wa bihi at-tawfiq wal isma. الحديث الأول من هذا الكتاب عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Imepokewa na Amiri al-Mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika hakuna vingine, amali zote huzingatiwa kwa nia. Amali zote na ibada zote huzingatiwa kwa nia ya yule mwenye kufanya amali hizo. Nia yake ndiyo itakayofanya zile amali zikubaliwe au zisikubaliwe kulingana na nia ya yule mwenye kufanya amali hizo. Innamal a'malu binniyat, hakuna vingine, amali zote huzingatiwa kwa nia, sio nia ya kunuia, nia ya ikhlas. Amali zote zinazingatiwa kwa ikhlasi ya yule mwenye kufanya amali hizo. Kama ana ikhlas na mutabaa, amali zake hizo zitakubaliwa. Kama nia yake siyo hiyo ya ikhlas, amali zake hazitakubaliwa. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika hakuna vingine, kila mtu analipwa kwa amali yake kwa vile alivyonuia. Ile nia yake ilivyo ndivyo atakavyolipwa kwa zile amali alizozifanya. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, ambaye hijra yake, kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina, ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake kutakuwa na thawabu kwa sababu amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, Na ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia anayotaka aipate, au imraatin yankihuha, au alihama kwa ajili ya mwanamke anayetaka kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kuhama kwake ni kwa hilo alilolihamia, hana thawabu za hijra yake. Qala rawahu imam almuhaddithin, wamepokea hadithi hii maimamu wawili wa hadithi, Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari wa Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi fi sahihayhima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: بدأ المؤلف رحمه الله هذه الأحاديث بحديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Mtungaji wa kitabu Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ameanza hadithi hizi 40 kwa hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ni hadithi ambayo imewafikiana usahihi wake. Rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wa rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi fahuwa muttafaqun alayhi. Hadithi ni muttafaqun alayhi baina al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. والمتفق عليه بين الإمامين البخاري ومسلم هو أصح الأحاديث في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadithi ambayo wamewafikiana maimamu hawa wawili al-Bukhari wa Muslim ndiyo hadithi sahihi zaidi katika hadithi za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna hadithi muttafaqun alayhi, kuna hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wahdahu, rawahu Muslim wahdahu, rawahu Tirmidhi, rawahu Abu Daud, ashabu sunan. Kwa hiyo juu ya hadithi hizo zote ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi baina al-imamain al-Bukhari wa Muslim. Idhan ikiwa kuna taarudh baina ya hadithi iliyo katika sahihain na hadithi iliyo katika sunan, inayotangulizwa ni hadithi iliyo katika sahihain ambayo ni muttafaqun alayhi baina haulai al-imamaini al-Bukhari wa Muslim. وصدر المؤلف رحمه الله مؤلفه بهذا الحديث للتذكير بالنية. Al-Imam an-Nawawi mtungaji wa kitabu hiki rahimahullah ameanza kitabu chake hiki kwa hadithi hii ya Umar, innamal a'malu binniyat, kwa ajili ya kukumbusha jambo hili la nia, kwa ajili ya kukumbusha jambo hili la nia. Wa anna almuallifa wa ghayrahu min kulli man yaqumu bi'amalin salihin yajibu an yakuna sadiran an niyatin khalisatin lillahi azza wa jalla. Mtungaji na mtu mwingine asiyekuwa yeye, kila mtu ambaye amesimama kwa ajili ya kufanya amali njema lazima yajibu an yakuna sadiran an niyatin khalisa lillahi azza wa jalla, lazima iwe amali hiyo imetokana na nia ya ikhlas, kumtakasia Allah azza wa jalla. Kila anayefanya amali njema, sio utungaji wa vitabu, kila anayesimama kwa ajili ya kutaka kufanya amali njema lazima afanye amali hiyo kwa nia ambayo ni safi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hafanyi kwa ajili ya lengo jingine lolote isipokuwa anafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kama anna al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah saddara sahihahu bihadha al-hadith tadhkiran bin-niyya, kama ilivyo al-Imam al-Bukhari rahimahullah pia ameanza kitabu chake Sahih al-Bukhari, amekianza kwa hadithi hii kwa ajili ya kukumbusha jambo hili la nia la ikhlas. Wa anna al-muallifa wa ghayrahu yajibu an yatadhakkara hadha al-hadith 'inda kulli amalin ya'maluhu fayukhlisuhu lillahi azza wa jalla. Muallif wa kitabu hiki na mwingine katika maulama, yajibu an yatadhakkara hadha alhadith, ni lazima akumbuke hadithi hii kwa kila amali anayoifanya. Mtu yoyote lazima aikumbuke hadithi hii kwa kila amali anayoifanya, Ili aifanye jambo hiyo, amali hiyo ni khalis kwa Allah azza wa jalla, lialla yakuna amaluhu taaban bila faida, isiye ikawa amali yake hiyo ni tabu tu bila faida yoyote, amejisumbua bure bila faida yoyote, kama amali yake haina ikhlas. Kama amali haina ikhlas haikubaliwi, bali ana madhambi badala ya thawabu. Kwa lialla yakuna amaluhu taaban bila faida, isije ikawa amali yake na ibada yake ni tabu tu na kujisumbua bila faida yoyote. Ndio maana maulama wameanza vitabu vyao kwa hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo kila mmoja katika Waislamu anatakiwa aiweke mbele ya macho yake hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtu analipwa kulingana na ile nia yake, moyoni mwake alinuia nini kuifanya amali ile, alinuia aifanye kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya lengo jingine. Kwa mtu analipwa kulingana na vile alivyo katika nia yake na moyoni mwake. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie amali zote zote tunazozifanya ziwe na ikhlas na mutabaa. Wa hadha alhadithu min alahadithi aljawami, hadithi hii ni katika hadithi zilizokusanya maana nyingi. Wanabii saa sallam qad utiya jawami alkalim, na Mtume saa sallam amepewa hiyo jawamiu alkalim, maneno mafupi yenye maana nyingi. Wa fasla alkhitab, pia amepewa upambanuzi wa maneno yake. Maneno yake yanakuwa ni wazi, yako wazi, yanaeleweka na kila mtu. Wa kana yatakallamu bikalimatin yasira tajmau uluman ghazira wa khairatin kathira. Alikuwa Mtume sallam akizungumza maneno machache lakini yanakusanya elimu nyingi na kheri nyingi. Wa hadha alhadithu qala anhu ahlu alilmi innahu ahadu alahadithi alarbaa allati yaduru alaiha alislam. Hadithi hii ya Umar, ahlul ilmi wanaisemea kwamba ni moja katika hadithi nne ambazo huzunguka juu yake Uislamu, yaduru alaiha alislam. Wa hiya awalan hadha alhadith innama al'amalu binniyat, thaniyan hadithu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hadithi ya Nu'man ibn Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, halali iko wazi, haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini halali iko wazi. Mtume saa sallam amefariki tayari ameshabainisha halali, tayari ameshabainisha haramu. Leo wanatokea watu wanafanya ubabaishaji katika dawa zao, Jambo la haramu anasema kama itakuwa hivi basi itakuwa hivi, kama miraa inalewesha basi hapo ni haramu, kama haileweshi, nani kakwambia miraa haileweshi? Ni ubabaishaji wa dawa. Kuna watu wanafanya ubabaishaji wa dawa, yani yeye yuko huku na huku, yuko kwa wale ambao wanaharamisha miraa na wale wanaohalalisha. Eti kama miraa sio haileweshi basi miraa itakuwa sio haramu. Ni shekhe mkubwa huyo, sufi mkubwa, watu wanamsikiliza, anatoa maneno hayo, eti miraa mpaka sasa hivi anasema hivyo. Nani asiyejua kama miraa ni haramu? Nani asiyejua? Leo wababaisha watu, kama yalewesha basi itakuwa ni haramu, kama haileweshi basi si haramu. Kuna bwana mmoja anasema, mimi nimesoma, najua kutawadha, najua kuswali. Asema nikaanza kula miraa nikasahau kutawadha, sijui kutawadha waanza miguu au waanza kichwa sijui. Halafu asema miraa ile Asa nimesahau kabisa kutawadha ni vipi, sijui kuanza ni vipi, kumalizia ni vipi. Haya, alafu mtu ababaisha watu eti kama ni hivi, kama ni hivi gani, miraa ni haramu. ثالثا حديث يتاتو حديث ازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس أو يحبك الناس. Fanya zuhudi, wachana, yape mgongo yaliyo kwa watu, watu watakupenda. Yape mgongo yaliyo kwa watu, watu watakupenda. Sio kila jambo lililo kwa watu na wewe unalitaka uwe nalo. Pia ni katika hadithi ambazo maulama wanasema kwamba ni madaru alislam, yaduru alislamu alaiha.
Hadithi ya nne, hadithu min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake jambo lisilomuhusu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake jambo lisilomuhusu. Katika pia hadithi hizo ambazo alaiha madarul Islam, hadithu Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Pia ni hadithi ambazo ni msingi katika Uislamu kama alivyosema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. ولهذا يقول الناظم: عمدة الدين عندنا كلمات أربع من كلام خير البرية، اتق الشبهات وازهد ودع ما ليس يعنيك وعملا بنية. Kusanya hadithi hizi nne alizozitaja hapa Imamu Nawawi. Umdatu dini indana, nguzo za dini kwetu, kalimatun arba'un, ni maneno manne, hadithi nne, min kalami khairil bariya, katika maneno ya bora ya watu Mtume wa sallam. Ittaqi shubuhati, wacha mambo ya shubha. Ndio hii hadithi, innal halala bayin wa innal harama bayin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ittaqi shubuhati wazhad, wacha yape mgongo yaliyo kwa watu, yuhibbaka nnasu, watu watakupenda. Wadaa ma laisa yaanika, wacha mambo yasiyokuhusu. Ndio hii hadithi, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaanihi wa'malan biniya, fanya ibada kwa ikhlas. Ndio hii hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Qala hadhihi arba'atu ahadith. Qawluhu ittaqi shubuhat, hadha akhiru hadith. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Ittaqi shubuhat, huu ni mwisho wa hadithi hii. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Wazhad, hadha min hadithi izhad ma fi aidi nnas yuhibbaka nnas. Wada' ma laysa ya'nika, hii ni min hadithi min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi wa'malan biniya, hadha akhdhan min hadha alhadith innamal a'malu binniyat, hakika hakuna vingine, amali zote huzingatiwa kwa nia. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.